Mke wangu.
Ha ha.
Tulia.
Mke wangu.
Sio mke wako wewe, mke wangu mimi unaniuzi.
Chala nguli. Eti waga ni shemeji.
Ndio maana nimesikia.
Shemeji.
Sawa shemeji yako wewe. Ndio maana nimekaa pale nimekunywa bia zangu. Roho Mtakatifu akanambia rudi nyumbani, mkeo ana enjoy, anafurahi.
Unajua ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa nimeshaona kwa nini ulikuwa unajikuna kalio? Nikajua kabisa mke wako kuna kitu kwa nini ujikune?
Mama we. Kumbe ulipo huku linakunwa yuno.
Woza. Wewe usiogope wewe jamaa.
Unakunwa. Usiwaze, hatuna noma bana.
Sema hili jinga linatumaziwa tuzuri. Naomba natuchezea dakika moja.
Ngoja ngoja ngoja. Umesikia sio vizuri. Dia gari apende.
Ah, sawa.
Mke wangu anaitwa nani? Mwenzio.
Mr. Handsome.
Mr. Handsome.
Nani?
Sawa.
Ah. Oh, usikiza, usiogope vizuri. Mme wangu mimi anaweza kufanya kitu chochote. Yaani wewe usiogope.
Amna, umesikia?
Mimi ndo nashinda naye mme wangu na kana.
Mume wangu mimi ana noma mume wangu. Si ndio mume wangu?
Wana akili vizuri hapo. Eh?
Tulia. Unasemaje? Umesikia mume wangu? Ngoja umesikia? Amepiga vingapi?
Kimoja tu.
Kimoja.
Ah, eh.
Huu uzembe haiwezekani. Kimoja.
Mimi mwenyewe nimemshangaa.
Umesikia? Ngoja kwanza. Tumewahi sana kuja, ndo alikuwa anaendelea au?
Yaani mlivyofika tu ndo alikuwa ameanza.
Ndo alikuwa ameanza.
Umesikia? Sema mimi wallahi tule tumaziwa tunanichanganya. Surprise.
Surprise.
Kuwa unatumaziwa tuzuri mno. Unapigaga gym, unaendaga gym.
Kigelegele kwanza.
Ningetuchezea leo tu jamaa wewe ni noma.
Umesikia? Ngoja kwanza, usichezee, sio vizuri. Umesikia? Oa, usiwaze mama nangu. Tupe basi hata nikanywe bia tu ili uendelee. Mwazibu huyu.
Yaani yeye huyo anywe bia mimi niende nikananilie mambo yangu. Si unajua?
Wewe kete ngapi wewe zako?
Mimi hela si hapa, umesikia?
Nashika mimi.
Ngoja, tumekuja wapi?
Tulia, nashika mimi.
Nisikilize sasa, hela si ametupa. Mimi hapa nachukua 7,000, unachukua 8,000. Unakuwa umenizidi buku.
8,000 bia ngapi? Hii si buku.
8,000 sijui.
Ndio maana nakuwa na 7,000, 8,000. Hayo limeisha.
Mimi nachukua 7,000. Sasa si ndio maana tumekuwa tutachukua hapo pasu kwa pasu.
Poa, tuanze.
Haina noma, enjoy.
Brother.
Zawadi, hii zawadi usitupe hii, shika surprise. Mwanangu, amesema unaitwa nani?
Umesikia?
Beautiful.
Handsome boy.
Yeah, huyo.
Tuanze. Mke wangu mida basi nalo ni. Tuko pamoja usiku.
Bye.
Twende zaunaga sana sasa.
Bye.
Asije akachukua hela yake bwana.
Oya Navi.
Oya.
Oya shemeji yenu.
Oya, sio kwa shem mambo.
Poa.
Poa shemu.
God have mercy upon us.
Every day I need the
Nini ki? Mbona wana heshima na chumba chako? Alafu unajua nimekuja kwa ajili yako. Natakiwa niwe kurudi nyumbani.
Achana nao bwana.
Shut up, kwa mwanangu. Enge.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Sorry.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sorry.
Le monde part en couille.
Wazee wetu wamesahau vitu vyao.
Look at this person.
Sorry, relax.
Tangu la nini
Eh? Wanakula wanaje yani hivyo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mwenyewe.
Wewe.
Mai wangu. My love. My everything.
Oya mzee. Umepiga.
Unajua unaniona kama matako yako.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Namtaka mai wangu. Najua mmecheka sana bwana, mazingira yote ambayo tumeshuti, umeona si shuti imepigwa chumbani, imepigwa sebreni bwana. Hapa ni Lola Real Estate bwana. Hii ni sehemu ambayo unaweza kuja na familia yako ukiwa una party na washikaji, pia unaweza ukaja hapa Lola Real Estate bwana. Hapa ni
Yes. Bana, ndo hivyo, unataka uspend na familia yako weekend, unaweza ukawacheki Royal Real Estate, wana nyumba Tanzania nzima hapa Bongo. Ukitaka kwenda Kigamboni, ukitaka kwenda kokote, wacheki Royal Real Estate. Get out of here, request Makongo CCM.
Ile shuti mtu ananyanyuka ni Lola Real Estate ndio anaweza kukunyanyua tu peke yake.
Basi kama hutaki bro, nenda. Kwambia Bongo hela zipo, ila Bongo hela zinakuwa ndio maana hii wewe vipi vieleni babu unione? Hapo nyewe mabishondo wanaambiwaga tokeni magetoni. Unaona tunafanya biashara za karanga usichukulie kawaida. Hapo maisha ambayo unaishi wewe, mimi mwenyewe hata nikiamua naishi, ila nimeamua kufanyaje? Kupambana. Kwa unavyoona vipuli ni vicheni vivieleni vya bei rahisi unachukulia kawaida. Heshimu watu babu. Hii biashara kama biashara nyingine. Jichenge babu, tembee vipi? Wao fagilia, unaona hawa wanachukulia si kawaida, wanadhani si kama maisha hatuwezi kuishi.
Wanadharau wale.
Hii anataka ushindani. Shikia sasa, shikia. Mimi nataka nikamuonyeshe kwamba hii biashara inalipa, shikia. Poa, ni aje? Unaweza ukanigia mfuko wa kuchagulia? Nigie. Ah, nigie roba, nataka nifanye maafa mzee. Watu wanachukulia wauza karanga kawaida, ngoja uone matusi.
Hii ni maajabu.
Uhali gani mtazamaji wa ITV, karibu tena katika
Hiki kikali hiki mzee. Noma.
Tutakosana na wewe pumbavu.
Noma. Hey, kanifai. Unaona kama mwaka wa mbele.
Kasongo mbona wewe songa libala. Oh yeah. Kasongo mbona wewe.
Oa mkubwa, mimi hapa vinatosha.
Ni hivi hapa vinanitosha.
Ah, nipe tu hizo, nitashika tu hizo.
Oh, tupishe wateja. Wewe mzee uone watu tumehama. Bili bei gani?
Hapo 800,000 tajiri.
800,000. Sababu nimechukua Jordani na ile. Ah, fresh nalipia kwenye simu. Wewe Bishop. Umeona? Mimi nimekuambia mzee, mimi naweza nikafanya chochote. 800,000 imenitoka pale. Wewe umenunua shilingi ngapi?
Mwanangu mimi viatu mimi sijanunua mwanangu, mimi winga tu.
Wewe nini?
Winga.
Kwa wewe unapeleka?
Ah, hivi DM Shoes ameniagiza natakiwa nisafirishe mikoani. Pale si wanauza viatu DM Shoes nao wajui kaka.
Unajua nilijua kwamba unanunua tufanye mashindano, unajua nimechukua hadi hela ya mtaji, unajua mimi mtaji uso wangu mtaji wa Wako.
Mimi winga bro. Wewe.
Naomba basi ukaambia hata wanirudishie basi hata nusu hasara